Ya Rahmani wa min Allah
Mashallah.
wa min Rasul Allah
Mambo vipi mtazamaji wa ASAM Online TV? Leo katika harakati zangu za katika kupitapita njia nimeweza kukutana na Yusuf aka Chaji Manyota. Leo hatutokuwa katika upande ule wa kutusomea Qur'ani ama kasida. Leo tutaenda kuangazia maisha halisi ya Yusuf. Yeye atatueleza ilikuwaje kuwaje akaitwa Chaji Manyota, na alafu yeye mwenyewe tutamsikia hapa. Nadhani tunamuona Bwana Yusuf, yeye ataenda tuelezea. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Abdurrahim. Niambie hali yako.
Alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naitwa vile vile kama anavyosema Chaji Manyota. Jina jingine naitwa Yusuf nilozaliwa nalo Yusuf Osman Amisilika. Lakini wameniita Chaji Manyota kwa sababu kila kitu akili zangu mimi mwenyewe zina chaji chaji tu yani.
Kama nyota vile.
Kama nyota tu yani.
Mambo mazuri. Chaji Manyota, naomba leo tuelezee watazamaji, wana watu wengi tu wanakuwa wanakuona mitandaoni ukiwa unatuma zile viklipu. Hebu tuambie, waeleze Yusuf ni nani ama Chaji Manyota ni nani?
Nashukuru kwa hilo. Chaji Manyota kama Chaji Manyota ana chaji yani. Na Yusuf yani vile vile nilozaliwa jina langu naitwa Yusuf Osman Amisilika. Lakini chaji yani kila kitu kinakuwa kina chaji yani.
Yani kiko full charge. Hongera sana.
Anytime yani. So kama labda ni nini yani akili zangu kila wakati zinakuwa zina chaji chaji tu yani.
Sawa sawa kabisa. Yani kama akili itakuwa hazina chaji na itakuwa akili hamna hapo.
Ewa.
Lakini weza kuweye akili zako zina chaji, maneno ya watu. Huyo ndo Chaji Manyota bwana.
Yani anytime, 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 anytime akili zangu mimi zina chaji yani.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, kama una kumbukizi ama kama ni mwanafamilia wa ASAM Online TV, kuna kipindi tulipata kuongea na Yusuf, lakini alitulingia shairi la Asam na akatusomea kurasa mbalimbali za mashairi yake. Lakini leo yeye ataenda kutuambia Yusuf ni nani haswa, ameanza katika skuli gani na mpaka sasa hivi anajishughulisha na kitu gani. Hii ni interview exclusive na Hawa Jafar Khamis. Tuelezee, yani wewe mwenyewe Yusuf umesoma katika skuli gani, labda makuzi yako yamekulia sehemu gani, ili mtazamaji siku ya pili akikuona njiani ajue kwamba Yusuf kumbe amesoma skuli fulani.
Mimi nimesoma skuli ya Mwembe Shauri inaitwa Raha Leo yapo. Nimeanza mwaka 1998. Baada ya kumaliza 98 nikaendelea vile vile mpaka 1999. Baada ya kumaliza miaka 1999, baadaye nikaendelea na kazi zangu za hoteli. Mimi OG tena OG.
Nataka kuniambia ni chief. Umeona mtazamaji, kumbe bwana Yusuf ni chief cooker. Hebu tuambie katika vyakula ambavyo ulikuwa unapika mahoteli, ili mtazamaji ajue kwamba bwana Yusuf anajua mpaka kupika chakula fulani.
Mimi napika pizza, napika kama tuseme vile vile keki, kila kitu yani. Yani hamna chakula kinachonishinda mimi yani.
Mashallah. Na katika upande wa biriani labda, maana ni chakula maarufu katika kisiwa chetu cha Zanzibar. Kwa upande wake Chief Yusuf unatuambiaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nafahamu yani nafahamu kichwa changu naweza kusema kichwa kibovu kwa mambo ya mapishi, kwa mambo ya mapishi.
Chaji Manyota. Kichwa chako kimejaa chaji.
Kwa mambo ya mapishi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Labda Yusuf ungeambia watazamaji kuhusiana na maisha yako. Je, umeoa? Una watoto wangapi mpaka sasa hivi? Na kama hujaoa sasa hivi unajishughulisha na kitu gani labda unachokifanya?
Kwa ufupi yani mimi nasema da, Maisha mabovu.
Kwa nini maisha mabovu?
Na vile vile kama tuseme maisha mabovu, nashukuru kwanza mheshimiwa wangu Hussein Mwinyi. Namshukuru Mwenyezi Mungu amjalie amweke roho Mheshimiwa Hussein Mwinyi kwanza.
Hongera zake tumpe kongole Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hebu tuambie hongera zake kwa rais, unampelekea hongera hizo ni kwa kipi ambacho amekifanya kwako mpaka unampa hongera?
Yeye yajayo yanafurahisha na tushayaona.
Ni kweli hata mabango yanasema kwamba yajayo ni kweli ametimia. Kwa upande wako kweli ametimia Bwana Yusuf?
Kwa sababu nashukuru alikuwa mbunge wangu, mbunge wangu Jimbo la Kwahani.
Kwa jimbo gani?
Na Mwenyezi Mungu kamjalia vile vile kateuliwa kwenye kiti cha urais. Baada ya kuteuliwa kwenye kiti cha urais, lakini watu sio wengi ambao wanaofanya fahamu kama wanaofanya kama nini Hussein Mwinyi. Wengine wanaleta mbambamba, lakini Hussein Mwinyi tunamshukuru maendeleo yake, tena maendeleo yake makubwa sana, tena makubwa sana mpaka sasa hivi.
Ni hongera kwake kwa rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Yusuf, nataka uniambie kama nilivyokuuliza swali langu, naona umenibabaisha hukunijibu. Kuhusu swala la kuoa. Je, Yusuf wewe una watoto wangapi au umeshawahi kuoa ukaacha? Mtazamaji nataka kujua hilo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, yani alhamdulillah rabbil alamin. Bado sijafanya
nika.
Bado sijaoa kwa sababu maisha mabovu. Lakini kama leo nikipata maisha mazuri kama sasa hivi, yani Mwenyezi Mungu akinijalia, basi na mimi nataka nioe vile vile yani.
Yusuf, lakini hapo utakuwa unanidanganya kwa sababu kuna kipindi fulani nilipofanya interview na wewe, kama unakumbuka, uliniambia bwana una mademu wawili ambao wao wakikuangalia tu huwa wanapigana. Ili swala nieleze Yusuf, alafu hapa unaniambia hujabahatika kuoa kweli hapa Yusuf, mbona unanidanganya?
Mimi hilo naweza kukwambia vipi yani, yafahamu kweli kama mademu nao, lakini yani ile bado sijaoa yani.
Hujaoa. Labda unatarajia mwaka wangapi basi tuambie.
Maisha Mwenyezi Mungu ajalie vile vile. Naweza kusema rais wangu labda ataweza kuniona. Mwenyezi Mungu amjalie kwa baraka zake inshallah. Ataponiona na mimi naweza kusema ni ile nitaoa, sina maneno.
Sawa Yusuf, nataka uniambie katika familia yenu labda mko wangapi, ikiwa wewe ni mtoto wangapi katika familia yenu, na pia uniambie kama kaka zako wapo hapa au wewe ndio uko hapa Zanzibar.
Mimi hapa sasa hivi naweza kusema sisi tumezaliwa wanane. Baada ya kuzaliwa wanane, yani, wawili hawaishi hapa, wengine ndio wanaishi hapa. Ndugu zangu wa kike watatu wanaishi hapa. Mwingine daktari, wengine walimu. Lakini bado katika Afrika ni unajua maisha mabovu. Tena maisha mabovu, tena maisha mabovu.
Ndio.
Mungu ajalie, naweza kusema labda ya rais wangu anaweza labda kusema ni lea bwana te lakini bado maisha mabovu, maisha mabovu, tena maisha mabovu.
Inshallah.
Tena maisha mabovu, maisha mabovu hasa njaa kali.
Njaa kali ni kweli, na njaa yani chaji bila kupata chakula inakuwa chaji hamna kikweli. Kwa maana hiyo unavyoniambia sometime chaji inakuwa hamna, empty. Basi naomba uniambie neno la mwisho ambalo utaambia watazamaji kuhusiana na wewe uhalisia wako.
Mimi naweza kusema sina miundo mbinu mpaka sasa hivi, miundo mbinu sina. Lakini kama nitapata miundo mbinu kama anavyosema rais wetu, kama anavyosema rais wetu, upate miundo mbinu ili ufanikiwe kwenye maisha. Lakini mimi bado sina miundo mbinu.
Miundo mbinu.
Miundo mbinu.
Hebu niambie, kuna Naona umebadilisha msemo, kuna nyundo mbinu ama miundo mbinu? Kwako wewe ni nyundo mbinu.
Nyundo mbinu.
Kwa nini ikawa nyundo mbinu?
Nyundo mbinu lazima uweze kusema mtu yoyote uwe na panga, uwe na shoka, uwe labda kama tuseme uwe na vile vitendea kazi. Bila vitendea kazi huwezi kufanikiwa kwenye maisha.
Kwani Chaji Manyota umefika darasa la ngapi?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nimefika form 2.
Form 2. Sasa hivi katika harakati zako unazozifanya, je, unajishughulisha na kitu gani? Maana sana nakuona uko garage pale. Pale garage unakuwa una kipaji gani ambacho kinakuingizia ambapo wewe kinakufahamu kama Yusuf pale garage?
Mimi pale garage kama tuseme naweza kukaa tu, sio kama labda fundi wala nini. Pale ni kama ni maskani tu.
Maskani. La mwisho la kuambia watazamaji.
Ni pale ni kama ni maskani tu. Sio kama labda nimekaa pale kama fundi, engineer nini.
Una kipi cha mwisho cha kuambia watazamaji?
Watazamaji na waomba ni Mwenyezi Mungu atujalie kwa baraka zake inshallah subhanahu wa ta'ala. Tumgombanie rais wetu Hussein Mwinyi apewe tena madaraka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio mwongozaji mzuri katika maisha haya, hakuna mwingine ambaye tunamtegemea na mwongozaji ambaye ni mtendaji vile vile
Haswa katika swala la maskuli, barabara,
wala
maji yanatoka kwani?
Yani kila kitu.
Mashallah.
Yani
rais.
Hamna ambaye rais mwingine kama tuseme labda atakayekuja atakayefanya miundombinu nyingine kama ni yeye.
Asante sana Yusuf. Yusuf, lakini kuombe kitu. Japo kwa umesema hutoweza, lakini nataka unisomee shairi dogo ili la kuagia kipindi chetu.
Inshallah.
Naam.
Ya Rahmani wa min Allah
Mashallah.
Wa min Rasul Allah dina wa min Allah dina ya daqil wa minna wa minna wa minna ya alhamdulillah rabbil alamin.
Asante sana mtazamaji, ni kionjo tu cha mashairi ya Mr. Chaji Manyota ama Yusuf. Yeye ni mshairi bwana na anasoma mashairi mbalimbali. Hata akitaka kukutungia shairi lolote, ukimpa tu mada yako anaweza kukutungia shairi lako. Anapatikana hapa Posta, ndio yupo Posta sana, utamkuta bwana Yusuf aka Chaji Manyota. Ni kipindi ambacho tumekushtukiza tu mtazamaji wa Asam Online TV, lakini nikwambie tu usisahau kusubscribe, kucomment na kushare na kulike ili kupata video zetu. Leo nilikuwa naye bwana Yusuf aka Chaji Manyota. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma kamera ni Abdurrahim. Bye.